Wakazi wa kijiji cha Bula Towfiq viungani mwa mji wa Garissa wamefanya maandamano kushinikiza kampuni ya Kenya Power kuunganisha kijiji hicho na nguvu za umeme. Wakazi hao wanasema licha ya wao kupeleka maombi kwa ofisi za kampuni hiyo, hakuna chochote kimefanyika huku shule za eneo hilo zikiathirika. Wanasema hali hii imechangia kuongezeka kwa visa vya utovu wa usalama kutokana na giza inayoshuhudiwa nyakati za usiku. Imewalazimu baadhi ya wakazi kugeukia mitambo ya kutumia miale ya jua ambayo pia wanasema haitoshelezi mahitaji yao.
Tunaomba serikali kwa heshima na taadhima ituletee stima. Tuliendanga over 50 times kwa hiyo ofisi ya KPLC Garissa, hakuna usaidizi tumepata. MP kuanzia Duale last time yake, Meja Dekow huyu MP wa sasa, wote hakuna moja anatusaidia. Giza, watoto usiku hawezi, mtoto hawezi kafanya homework usiku akipewa kutoka shule. Mama kwenda jirani kuomba chumvi ni shida ikifika saa 1 usiku cause of when giza. So tunaomba serikali itusaidie, la sivyo tutakuwa Gen Z wa Garissa, tuchukue kifuli na kifunguo tuende tufunge ofisi ya KPLC Garissa. Post ya sitima moja unaambia ukienda Garissa KPLC office anakuambia ni 70,000. What is that?